Tafsiri ya maneno ya somo lililopita ambayo ni maneno yetu yaliyokuwa ubaoni, tukianza katika herufi yetu ya mwanzo ambayo ni herufi ya dha. Hii inasomeka dhafrun, dhafrun. Kucha, kucha, kucha. Dhafrun kwa maana ya kwamba ni kucha. Na neno letu la pili ambalo ni neno la ain ambayo linasomeka amamatun, kilemba, kilemba. Amamatun kwa maana ya kwamba ni kilemba, kilemba cha kichwani. Tukija katika herufi ya ghain ambayo ni herufi ya tatu katika somo lililopita, ghubarun inasomeka ghubarun. Vumbi, vumbi, vumbi. Ghubarun kwa maana ya kwamba ni vumbi, vumbi lile lililotimka, vumbi la mchanga ambalo linatimka kwa ajili ya kimbunga au baridi kali. Tukija katika herufi yetu ya nne katika somo lililopita ya neno fundukun, fundukun. Hoteli, hoteli. Fundukun kwa maana ya kwamba ni hoteli. Na tukija katika herufi yetu ya mwisho, tunaenda haraka haraka ili tuweze kufika tamati ya herufi zetu za hijaia. Nafikiri mpaka hapa itakuwa tunaenda sambamba, au ukimya wenu ni kwa maana ya kwamba somo linaeleweka. Herufi yetu ya kaf inachukua nafasi ya neno qidrun ambalo lina maana ya sufuria, sufuria, sufuria. Qidrun kwa maana ya kwamba ni jungu lile, sufuria. Qidrun kwa maana ya kwamba ni sufuria. Kwa hiyo hizi ndio maana ya maneno yetu yaliyokuwa ubaoni. Kwa hiyo tuwe pamoja katika madarasa yajayo ili tuweze kukamilisha maneno ya herufi za hijaia, tuweze kuhamia katika vipengele vingine vya hatua ya namna ya kujifunza lugha fasaha ya Kiarabu. Kama utakuwa wa kwanza, naomba usubscribe, na kama hujasubscribe basi subscribe, hakikisha una comment pia, hata kwa kupongeza kwa.